Welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli na kama unavyoweza kuona nipo kwenye basi ile hapa Abudi Bus Service nikiwa naelekea kaskazini. Tulimaliza ziara ya mikoa ya kusini, sasa ni zamu ya kaskazini na tutaanzia, nitakwambia tunaanzia wapi, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii ni mguu kwa mguu katika ukanda wa kaskazini. Ya basi tuliopanda ndio hili hapa Abudi kama unavyoweza kuona. Aha, ni very very luxury. Kuna choo hapo na mambo mengine kama hayo, TV, kila mtu TV yake, ni city very comfy ya unaweza ukaona, unaweza ukacheza game kama una watoto, unaweza ukacheza game. Kwangu mimi naweza nikakurecommend uweze kupanda Abudi ya. Unaweza kusikiliza muziki, unaweza kuangalia video, ukafanya mambo mengine yote hapa katika skrini yako. Lakini siti kama unavyoweza kuona ziko very comfy. So tuombeane dua, safari ni hatua, kama unavyoweza kuona ndo tumeianza safari ya. This is Abudi Bus Service, yeah, on my way to northern part of Tanzania. Yeah, after finishing southern part of Tanzania. Niandikie unatamani kuyaona mambo gani katika mikoa hii hapa ya kaskazini mwa Tanzania. Niandikie hapo chini kwenye comment. Lakini pia usisite kuniambia unatazama video zetu kutokea wapi. Naitwa Navigator Chinduli, tukutane katika tour hii hapa ya northern part of Tanzania. Let's go. Yes, kama unavyoweza kuona hapa safari inaendelea na hapa tulipo ni Shekilango, Shekilango Dar es Salaam. Tumetoka, mimi nimepandia mtaani Kigamboni. Sasa hivi gari zinaanzia Kigamboni, baadhi ya gari za hasa za kaskazini. Kwa hiyo unaweza ukaona pale kuna Shabiby hapa Shekilango. Sasa kuna gari nyingi sana, kuna Shabiby, kuna Jida, Jadiri, sijui kuna hizi tunaita nini, Abudi ya zote zikiwa zinaelekea sehemu mbalimbali kuanzia kaskazini na kanda ya ziwa. Kwa hivyo hapa nilipo ni Shekilango. Yep. Tuendelee na safari. Tuendelee na safari ili tuweze kuona ni mambo gani ambayo tutaenda kuyaona huko. Ili kwanza tushuke chini kidogo. Na hapa ndo kama unavyoweza kuona ni stendi ya Abudi hapa Shekilango. Yeah, kama unavyoweza kuona. So tunaweza kufika hapa ni bado mapema asubuhi. Ehe, na mimi nimepandia ni majira kama ya saa 12 kamili sasa hivi. Yeah, na hii hapa ni Esther Luxury zote Arusha hizi. Kwa hiyo ndio hivyo, tuendelee na safari kuelekea mikoa hiyo ya kaskazini. Yeah. Yes, so kama unavyoweza kuona ndo tunaanza kuondoka kuiacha Dar es Salaam, tupo mitaa ya Mbezi Beach. Yeah, mitaa ya Mbezi Beach hapa. Kwa hivyo twenzetu mpaka mwisho wa safari hii tuweze kuona kaskazini kuna tuofa nini. Bado ni mapema asubuhi, unaona jiji bado halijaamka vizuri. Ya, lakini ukiwa huku unapata fursa ya kuangalia Azam TV. Yeah. So yeah.
Oh, kadi ya njano kwa Carlos Baleba. Ameanguka chini, mwamuzi ameita stretcher, lakini yeye
Niandikie ukisafiri kuja mikoa ya huku unapandaga basi gani?
Baleba na mpira anaujua na kazi amefanya.
Yeah.
Anagawa gawa notes kwamba dimba la kushoto ama dimba la kati inachezwa hivi.
Na hali inakuwaje?
Bado yuko kwenye.
Lakini pia kama unavyoona Bagamoyo Road ipo under construction kuweka ule mfumo wa BRT system. BRT.
Tuseme mfumo wa mabasi yaendayo haraka, unaweza ukaona hizi za construction, yeah. Ni safari ambayo itanichukua zaidi ya saa 10, zaidi ya saa 10 kufika katika ukanda huo wa kaskazini. Sio mara yangu ya kwanza kufika kaskazini. Nilishafika Manyara, nikafika Tanga, lakini Moshi na Arusha bado. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona.
Carlos Baleba ameenda bench, hakukuwa na replacement yake. Inawezekana hapa ndio mabadiliko anataka kufanywa. Soko na Boyom wote wamesimamishwa kwenda kuingia, ndio nafasi ambayo Christian Kofane, mfungaji wa bao la pili, kijana Mbokazi anamwambia nenda nje, tupishe dakika hizi, si tuna shughuli tunataka tufanye.
Hatari sana.
Soko anaingia kuchukua nafasi ya Christian Kofane. Mabadiliko ambayo anayafanya kiungo dhidi ya mshambuliaji.
So kama unavyoona tumeiacha Dar es Salaam na sasa hivi tupo mkoa wa Pwani na tunai approach Bagamoyo. Yeah, unaweza ukaona tunaitafuta Bagamoyo kwa mzee Mizenga wa Msoga Kikwete Jakaya Mrisho. Yeah.
Shika kibendera ama mwamuzi msaidizi nambari 2 Maelezo Nesto Mnyaji. Selemani Mwalimu unaambiwa nini? Ni inside ameonekana kama anataka kukinga na muda ule hapo ukitazama, wakati mpira unatoka kwa Dickson Job, inaonekana Selemani Mwalimu alikuwa anapotea. Si kosa, kosa ni kuvuta ukiwa katika eneo la kuotea. Sheria
Kuishi kwenye mikazi ya msitu, tutaweka basi moja kwa ajili ya kuhifadhi takataka zote.
Yes, so kama unavyoweza kuona hapa tuna au unavyoweza kusikia tunapewa instruction
Kuna abiria wetu, kwa yule mwenye changamoto kujisikia kichefuchefu, kutapika, kutoa mate pindi wakiwa safarini, tafadhali naomba usipite chini ya carpet, usiteme mate chini ya carpet, wala usifungue dirisha wala usiende kutapika chooni.
ya huduma mbalimbali zinazopatikana kwenye basi. So kitu ambacho nataka nikiseme ni kwamba mkoa wa Pwani bado una nafasi kubwa sana.
Itapita robo kutapika ili kuweza kupata mpepo kwa ajili ya kujistiri.
Kwa wenyewe ambao mko mbali mnaweza mkafika mkaja kufanya investment. Unaweza ukaona maeneo yote haya yanahitaji investment mbalimbali, ufugaji, kilimo na mambo mengine kama ya coastal region.
Wala usifungue dirisha kama kujisikia kichefuchefu, kutapika, kutoa mate pindi wapo safarini. Tafadhali naomba usipite chini ya carpet, usiteme mate chini ya carpet, wala usifungue dirisha wala usiende kutapika chooni. Itapita robo dakika ili kuweza kupata mpepo kwa ajili ya kujistiri. Wapendwa abiria wetu, tunapenda kuwakumbusha usafiri wetu ni kila siku. Tuna usafiri wa asubuhi 12:30 asubuhi kutoka Rafiki kuelekea Moshi na Arusha, lakini pia tuna basi ya mchana saa 8 kamili mchana kutoka Rafiki kuelekea Moshi na Arusha.
Alafu kwa watu ambao mnajua hii ni nini hapa, njia ya kwenda Bagamoyo hapa, hizi zilikuwa hoteli au nini? Kuna
Kuna basi saa 12 jioni kutoka Rafiki kuelekea Moshi na Arusha. Hali kadhalika tuna basi za usiku saa 1 kamili usiku, saa 2 kamili usiku, saa 3 kamili usiku kutoka Rafiki kuelekea Moshi na Arusha. Lakini pia tuna basi ya saa 4 kamili usiku kutoka Kigamboni kuelekea Moshi na Arusha.
Yes, so kama unavyoweza kuona tumeingia Bagamoyo sasa hivi. Hii ni halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Yeah, so tunai approach sasa kuitafuta Mkata. Nice. Ni Mkata pale. Yeah. Hiyo ni Bagamoyo. Kuna video nilifanya kuhusu Bagamoyo, unaweza ukaenda chini huko ukaiziona hizo video. Nilitembea Bagamoyo na nikaionyesha Bagamoyo. So leo ninapita tu barabarani kuelekea huko mikoa ya kaskazini. Yeah. Bagamoyo hiyo hapo. Kule ndiko uliko mji kule.
Majukumu yao kwa ajili ya kipindi cha pili baada ya kuonyesha nidhamu ya hali ya juu kunako kipindi cha kwanza.
Yeah. Yes, so sasa hivi tunaingia Msata. Yeah. Msata. Kama unavyoweza Ni mji mdogo katika wilaya hii hapa ya Chalinze ya Msata. Msata hapa ndo kuna junction, ukienda kushoto naenda Chalinze mjini, ukienda kulia Segera, Tanga, Moshi, Arusha. Yeah. So hiyo ndo Msata kama unavyoweza kuiona. Hapa ndo junction, unaweza ukaona pale huku tulikotoka upande wa Bagamoyo, kibao hicho hapo kinaonesha hapo tumetoka huku Bagamoyo, huku tunakoelekea upande wa Segera. Yes, so kama unavyoweza kuona sasa ndo tunaingia katika daraja jipya la Wami. Yeah. Unaweza ukaona hapo. Hili ni bonde la Wami. Kwa huku juu huku kuna kambi ya jeshi. Yeah. Mambo ya ulinzi. Bonde la Wami. Hivi ndivyo ambavyo linaonekana baada ya kufanyiwa maboresho makubwa na matengenezo makubwa sana. Yeah.
Wanaenda katika hatua za pia ulinzi wao Mali ambao uongozi wa kina mtu kama Vasili Simoon ambaye sasa kisha mabao 6 kwenye fainali ya kwanza ya AFCON wanasaka rekodi ya Seydou Keita mabao 7 na 8 akiendelea kufunga.
Nadhani utakuwa unaona hapo eh?
Aina yao ya uchezaji wanacheza soka la
Ya, kwa Mali ukijaribu kuangalia unaona ni timu ambayo inaendelea kucheza na kubakia kuwa ni serikali ambayo haina muda mwingi wa kuwa na tengeneza mashambulizi yao
Hao ngedere unawaona
cheza wanashambulia na nafasi nyingi bado hazijafika, na pengine mpaka sasa moja kati ya timu ambayo inaweza wakachochea kidogo na wakati mmoja inaweza kuwa
hiyo hapo ndo bonde la Wami darajani sasa.
eneo la kuanzia eneo la
Niandikie mara yako ya mwisho kupita huku ulikuwa mwaka gani na kulikuwa kunaonekanaje? Je, umeshawahi kupita katika ile daraja jipya la Wami? Niandikie. Mi nimepita mara nyingi sana, siwezi kuhesabu. Yeah. Safari inaendelea. Yep, so kama unavyoweza kuona tunakaribia Segera. Yeah. Tunakaribia Segera.
Tanga hiyo.
Kumbuka msimu uliopita moja ya timu sare
Ya, sasa tuna approach Segera. Segera. Mji mdogo wa Segera, njia panda ya kuelekea Tanga mjini, Mombasa, Arusha, Moshi, Nairobi. Ya, hapa inaitwa Segera. Unaweza ukaona roundabout. Ya, huku chini, huku Tanga, Mombasa, huku ukipandisha Moshi, Arusha, Handeni, Lushoto, huku Nairobi. Ya, so tuendelee. So kama unavyoweza kuona tuna approach Korogwe. Ya, Korogwe. Korogwe zamani palikuwa ni kwa Jokate Mwegelo, sijui ya hapo Mheshimiwa Jokate ndio eneo lake lilikuwa hili Korogwe.
Dhidi ya Atletico Madrid alishinda magoli 2-1, lakini moja ya matukio ambayo yalitokea katika mchezo huo ni Vinicius Junior alionekana kama kubadilishana katika mchezo wa Vinicius Junior akiwa anafanyiwa substitution ama kutolewa ili mchezaji mwingine aweze kuingia kushika nafasi yake. Ni miongoni mwa matukio ambayo kidogo yameendelea kuunda katika taswira tofauti.
So kama unavyoweza kuona safari bado inasonga, na sasa hivi tunaitafuta tuseme Wami. Ya, tunaitafuta tafuta Wami. Ya. So twenzetu tuweze kuona mambo mengi yanayopatikana huko. Unaweza ukaona maeneo bado yako wazi kabisa. Yeah. Yes, tushaimaliza Korogwe, so sasa hivi tunaingia Mombo. Yeah. Tunaingia Mombo.
Na hapa ndio kuna motel.
Mshambuliaji Osai wa kikosi cha Nigeria aliwekewa nafasi ya kwamba piga hapa, lakini jaribio lake likaenda nje kabisa.
Nani wako peke yao? Kina nani wako mko peke yenu eh? Mkishuka pale mnione, msishuke mkaenda moja kwa moja.
This is Mombo. Unaweza ukaona hapo milima hiyo hapo.
Na mpira ukaacha uondoke.
Yeah. Unashuka.
Mviti wa mpira ni wa Mozambiki wakitafuta bao kutukiza krosi ile lakini anaitokea habari
So anakuja.
Matola, mpira umefika ule kwa Kembo.
So kama unavyoweza kuona hapa ni Liverpool Hotel Mombo. Yeah, hapa ni Liverpool Hotel Mombo na hii ndio basi ambayo tumepanda. Aha, unaweza ukaona hapa Usambara Mountains. Aha, so yeah, tutaendelea na safari. So kama tulivyopata kusoma soma kwenye historia kwa kwamba mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo ilikuwa na hii sisal plantation. Aha, kama unavyoweza kuona. Yeah, Katani. Hii hapa ni plantation ya Katani. Unaweza ukaona eh? Yeah, na manamba wengi waliletwa huku, watu kutoka sehemu mbalimbali wakiwemo wazee wetu wa Makonde. Yeah. Hii miongoni mwa plantation hizo ni hii hapa. Yeah. Hapa sasa ndo tunaikaribia karibia kabisa Segera. Yeah. Lakini kama unajua mengi zaidi kuhusiana na hizi plantation niandikie hapo chini. So kama unavyoona, yeah, tunapata chakula kidogo Liverpool Hotel. Yes, so tushatoka hoteli pale kwa huduma mbalimbali za kijamii. Sasa hivi tuna iacha Mombo. Yeah. Unaweza ukaona hapo. Tunaiacha taratibu Mombo.
1-2 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 3.3 kata bao nyota ambaye ana thamani kubwa ndani mshambuliaji kinara Sifa
Yes, so hapa tunapomaliza panaitwa Hedaru. Yeah, Hedaru. Kilimanjaro. Yes, safari bado inaendelea. Hapa tulipo tupo Kilinjiko. Ya Kilinjiko. Kilinjiko kuna center moja kubwa sana ya Islamic Knowledge inaitwa Kilinjiko Islamic Institute au Center. Ya, inapatikana hapa. Kwa hiyo ndio niko hapa. Safari inaendelea.
Hapana, hali hii inanitisha sana.
Lakini vile vile kuna center za masisters. Yeah, zipo hapa maeneo haya ya Kilinjiko.
Hakika sawa.
Plantation Mkonge, maeneo haya hapa ya Makanya. Yes, safari bado inaendelea. Tupo tushavuka Mombo, tushavuka Chekereni hapa. Ngoja nione hapa, sijui ni wapi hapa. Sigunge, Kilimanjaro, Manyara, Mombo. Kama unapajua hapa niandikie hapa. I think panaitwa Mbuyuni. Hapa panaitwa Ishinde. Ishinde kama ndo kijijini kwenu hapa, comment hapo chini, panaitwa Ishinde Same. Yeah. Hapa Ishinde. Safari inaendelea. Unaweza ukaona, utaniambia milima hii ni Usambara Mountain au Upare.
Zilizoleta mwanga mpya katika soko la filamu kama Irama Mwasi Ghana Soto
Hii hapa. Niandikie hapo chini ni milima ya Upare au ya Usambara. Safari inaendelea na hapa tupo mji mdogo mwingine, sijajua unaitwaje, ngoja tuangalie mbele hapo. Yapo, lakini kama unaujua comment hapo chini. Yeah. Safari ukipita Njoro kwa mbele hapa, kijiji kinachofuata kama unaenda Moshi, ukipita Njoro kinaitwaje? Comment hapo chini, wakati tunasubiri posta ile ya kuonesha kwamba hapa ni wapi. Yeah. Lakini ukipita Njoro. Na niambie pia ile milima ile pale ile ni Usambara au Upare Mountain? Ile pale safu ile. Yeah, niandikieni hapo. Yeah, sasa hivi tuko Same. Yeah. Hapa ni Same. Yote ni Same.
Inaitwa Mwanga. Ya, nimekumbuka ile ngoma ya Nikki wa Pili anasema Kisimili Mwanga. Sasa hapa ndo Mwanga, Mwanga Town. Unaweza ukaona hii ndo town ya Mwanga. Ya. Series hii itakuwa ni series namba 2 baada ya series ya kusini, so baki hapa uweze kuona ni mambo gani pia yanapatikana katika mikoa ya kaskazini, from richest neighborhood places to the lower class people neighborhood.
Mnasemaje jamani? Kuna jambo la kusema?
Yeah. Kwa hiyo hapa tupo Mwanga. Unaweza ukaona huu hapa I think ni msikiti huu mkuu wa Mwanga, lakini kule naona kuna parokia kule milimani. Yeah, so diversities.
Ningesema
Watu wa dini zote wapo hapa.
ni swala linalohitaji kikao, na kikao mkawaambia muongee.
Yeah, Mwanga town. Kama ndo mtaani kwenu ndo tunapita hapa. Hapa ni Kisangara. Yeah. Kisangara kama ndo mtaani kwako ndo hapa tunapita sasa hivi Kisangara. Yeah.
Na moja. Upande mwingine ni huyo mwanamke anayeitwa
Yes, huu mji mdogo mwingine sijajua ni wapi, ngoja tuone hapa. Aha. Yeah. Yes, lakini tukiwa tuna approach Moshi. Yeah, kidogo tu tunakaribia Moshi. Hapa sijua ni wapi exactly, ngoja tuone kibao, kwa sababu it is my first impression here.
Vumilia mama.
Hapa ni Moshi. I think ni Moshi. Shaingia Himo. Yeah, inaitwa Himo. Finally we are at Moshi. Oh, we are in Moshi. Tumeshaingia Moshi. Ya, na huku ni outskirt. Hapa ni maeneo ya Mjohoroni. Kama unavyoweza kuona. Ya, muda sio mrefu tutashuka Moshi. So ziara yetu itaanzia hapa Moshi. Ya, na kuendelea mikoa mingine miwili ya kaskazini. Ya, hapa ambao ni Arusha na Manyara, Babati. Yes people, so tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulishafika salama Moshi. Kama unavyoweza kuona hapa ndo tumeshuka maeneo haya hapa ya mjini huku, sijajua kunaitwaje, lakini ni ofisi za Abudi. So niko Moshi. Yeah, so tarajia video nyingi sana kutokea pande hizi hapa za Moshi. Aha. Yeah, nimeingia hapa Moshi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tuko Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Yep. Lakini unaweza ukaniandikia chini hapo ni maeneo gani ambayo ni very interesting ambayo mtu anatakiwa akifika Moshi aweze kuyatembelea. Niandikie chini ili kwa siku ambazo nitakuwa hapa niweze kutembelea maeneo hayo hapa. Yeah. So shukran sana kwa kutazama video hii mwanzo tulipoanzia mpaka hapa mwisho ambapo ni Moshi. Hala. So yes people, kama nilivyokuambia ndo nimeshafika Moshi na hiki hapa ndo chumba ambacho nimefikia. Chumba hiki hapa ni kina gharimu 25,000 kwa hapa Moshi. Moshi bwana, vyumba ni bei mbaya katika loji nyingi ambazo nimepita kutembelea. Ni bei mbaya sana.
Ya 40,000. Kwa hiyo hapa nimebahatisha tu. Unaweza ukakiona mwenyewe. Ya Men Alone Solo Traveler niko hapa. Ya kina gharimu 25,000. Mtaa huku unaitwa Dar City. Ya sijui huku ni chooni. Ya unaweza ukaona. So nitakuwa hapa ya until further notice.